Kumpokea mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajab Abdalla katika wilaya ya Pangani. Elezea dhamira yake iliyomsukuma kugombea nafasi ya mwenyekiti wa mkoa. Rajab Abdalla amesema lengo na madhumuni yake ni kuwaongoza vizuri na kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Tanga wanapata huduma zote stahiki.
Hatutacheka na kiongozi yoyote wa serikali kwa hitaji maendeleo katika maeneo yetu, ikiwemo katika wilaya yetu ya Pangani. Na hapa naomba nisisitize, serikali ileta mamilioni ya fedha kwa ajili ya kujenga jengo la wagonjwa mahututi pale katika hospitali yetu ya wilaya ya Pangani. Jengo ile pale lilipofikia, fedha zimekwisha na jengo halijakamilika, na maeneo mengine wamekamilisha majengo hayo kwa fedha hizo hizo, kiasi hicho hicho ambacho serikali imepeleka. Kwa hitaji maelezo ya kutosha kwa jengo halijakamilika. Hospitali ya wilaya ya Pangani imeoza. Unakwenda kupata huduma unakaa masaa mawili daktari hajatokea. Hatuwezi kukubali ndugu zangu. Mgonjwa amepelekwa anakosa huduma, maumivu yamemjaa, nesi anachukua simu anachati, wasiwasi hana. Haya yanakera ndugu zangu, hatuwezi kukubali. Haya ndiyo yalitupelekea kuomba nafasi hii za kisiasa katika nafasi hii ya mkoa. Hatuko tayari kumuonea mtu yule atakayeweza kuwajibika kwenye nafasi yake. Hatuko tayari kumsulubu mtu yule ambaye anayetendea haki nafasi yake. Kwa jua wakati mwingine changamoto ambazo zinawakumba, twaomba muwe wa kweli, elezeni changamoto zinazowakumba na sisi tutumie msukumo wa kisiasa tuweze kutatua changamoto hizi kwa pamoja, sio kukaa kimya. Mwisho wa siku wananchi wanalalamika. Ukifika uchaguzi wa 2024, ukifika uchaguzi wa mwaka 2025 kinaadhibiwa Chama cha Mapinduzi. Hatuko tayari ndugu zangu. Wajibu wetu kumwombea rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wako watu wale niliowasema vipofu wa kweli wenye macho ambao wanaona kana kwamba hawaoni mambo makubwa anayofanya rais wetu, kana kwamba hawaoni kwamba katika nchi hii wafanya biashara walidhalilishwa na TRA, watu waliikimbia nchi hii, akaunti za watu zilifungwa, fedha za watu zikachukuliwa. Mama Samia Suluhu Hassan amekuja kuileta haki, wafanya biashara wako huru, akaunti zimefunguliwa, mambo yako shwari, watu wana amani. Leo bado anamsema vibaya rais, eti tunalalamikiwa. Kwa nini tunasema mama anaupiga mwingi? Mimi nasema mama anaupiga mwingi tena sana. Kipindi cha nyuma kilichopita, ukifika mwezi kama huu, kwa kujiandaa na mwezi wa Januari, maanake mwezi wa masomo, mwezi wa kwanza kuelekea katika masomo, tungekuwa tunakimbizana hapa kwa ajili ya kuchangishana kwa ajili ya kujenga madarasa. Uongo kweli? Samia Suluhu Hassan amekuja akasema hapana, acha nitafute njia nyingine mbadala tuweze kujenga madarasa. Mama huyu ametafuta fedha kwa udi na uvumba, madarasa yanajengwa kila kona katika nchi hii ikiwemo Pangani, kuwasaidia Watanzania mkiwemo nyinyi na Pangani na Wanatanga. Mlitaka mama huyu, rais huyu afanye kitu gani ndugu zangu? Wajibu wetu kumwombea Mungu, wajibu wetu kumhamasisha kila Mtanzania, mwana CCM na asiye mwana CCM, kwamba rais huyu anatutosha. Ikifika mwaka 2025 Wanatanga tuseme hakuna mwingine zaidi ya Samia Suluhu Hassan.